Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni na tetesi za usajili zikiendelea kutamalaki mitandaoni na sehemu mbalimbali, basi Haruna Hakizimana Niyonzima kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuaga rasmi katika klabu ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans ambayo ameweza kuitumikia kwa kipindi kirefu na kuwa mchezaji miongoni mwa wachezaji waandamizi katika klabu hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haruna Niyonzima anaandika anasema, "It is important to thank someone for their time because people today are often very busy. That's why when someone does something for you, it is polite to acknowledge their efforts. Thanking them shows you appreciate them and understand their time is valuable." Hashtag akisema Allah is enough. Akawatakia usiku mwema. Ni katika sherehe ambayo Dar es Salaam Young Africans waliifanya huko Avic Town ikihusishwa na kusherehekea kuichapa Simba Sports Club goli 1-0 katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa tafsiri sio rasmi, Haruna Hakizimana Niyonzima katika andiko lake hilo, katika caption yake hiyo akipiga picha na Abdulrazak Fiston na baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, anasema kwamba ni muhimu kumshukuru mtu kwa wakati wake, kwa sababu watu leo mara nyingi wana shughuli nyingi. Ndio sababu mtu anapokufanyia kitu ni vizuri kutambua juhudi zao, kuwashukuru, kuwaonyesha unawathamini na unaelewa wakati wao ni muhimu. Kisha kaweka hizo hashtag GSM Yanga, Engineer Hersi, Fiston Abdulrazak na Chicharito, akisema kuwa Allah anatosha, Mungu anatosha, usiku mwema. Basi hayo ni maneno ya Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye ameweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi kirefu. Sasa tunasema kuwa Yanga na Niyonzima ndio basi tena. Niyonzima anaachana sasa rasmi na Dar es Salaam Young Africans ambaye ametumikia kwa kipindi chote hicho na akifanikiwa kubeba makombe kadhaa, japo kwa misimu hii minne mfululizo Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.